Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, mimi nitawasalimia halafu nitamkaribisha mheshimiwa diwani ili amkaribishe mheshimiwa mbunge aweze kuzungumza na ninyi. Na mimi ninafahamu wengi hapa tuliokuja tunatamani sana kumsikiliza mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Chemba. Ndugu zangu, mimi kwa jina ninaitwa Jalali Mkunji, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wa wilaya ya Chemba. Lakini kwa siku ya leo nipo kwenye msafara wa mheshimiwa mbunge. Wakati akija hapa aliona ni bora pia tukaambatana naye ili nasi tupate nafasi pia kuwasalimieni. Lakini nataka niwaambieni, nimefurahishwa kuona namna ambavyo mna furaha na mbunge wenu wa jimbo la Chemba. Si akina mama, si akina baba, si vijana, nimeona nyote mna nyuso za furaha. Jipongezeni makofi sana. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mgeni anapokuja akiona watu wako na furaha, hata yeye anapata hamu ya kuzungumza na nyie. Lakini akikuta mahali watu hawafurahi sana, anatamani kuondoka mapema hapo eneo hilo. Lakini ninyi mmekuwa tofauti, mmekuwa watu ambao mna furaha sana. Jipongezeni sana kwa hilo. Mheshimiwa mbunge anafahamu sana Madaha changamoto zao ni nini, Madaha wanataka nini, anafahamu sana. Kata nzima ya Songolo hii, kabla ya kufika hapa ameanzia hapo kitongoji cha Kwaduria. Kwaduria pale amezungumza na wananchi, lakini na neema nyingi zikawaangukia watu wa Kwaduria. Watu wa Kwaduria wana changamoto ya shule. Mheshimiwa mbunge amefika pale kawapa mifuko 100 ya simenti waanze ujenzi wa shule, na akawaambia ifikapo mwezi wa 10, mwezi wa 11 mkifika kwenye lenta na waletee milioni 10 muweze kuwezeka hapo shule ya nani Kwaduria. Hayo ni mambo yaliyoendelea Kwaduria. Lakini akazungumza barabara ya Kwaduria mpaka Soya inakueje, kazungumza hizo. Lakini habari ya umeme kwa Kwaduria kazungumza hizo. Kwaduria amewaacha wakiwa wanatabasamu. Sema wanatabasamu. Madaha oye! Kwa hiyo ndugu zangu, tunaye mbunge ambaye anatupenda sana, lakini mbunge anayetupambania sana watu wa Chemba. Na mimi nafahamu hata akisimama hapa najua kiu yenu yale mnatamani kusikia mtayasikia siku ya leo. Na mimi nataka watu wa Madaha, kiongozi wa namna hii, mbunge wa namna hii alindwe. Sema alindwe. Ni lazima tumlinde sana mtu anayetuhangaikia, anayetupambania. Mimi najua wakati tupo kwenye gari anaongea kwenye simu, hata atawaambia habari ya maji hapa itatoka lini, nilikuwa nasikia, lakini mimi nisiwe mnafi, nisiwe mbea. Lakini nilikuwa nasikia anazungumza wiki ijayo tunachimba maji, nilikuwa nasikia, lakini sio mbea, atasema mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, kiongozi wa namna hii, diwani wa Songolo, ni viongozi wa kuwalinda sana, wanawapigania sana na wanawapenda sana wananchi wao. Hasa mambo kama haya, viongozi wanahangaika hapa, alileta mifuko 100 na leo atasema atamaliziaje jengo hili na maendeleo kibao. Unajua mheshimiwa mbunge, kuna vitu huwa vinashangaza sana. Unakuta unajenga shule, unahangaika na watu hao, mnajenga shule kwa mfano, mnamaliza, watoto wanasoma, halafu anakuja mtu mwingine, uchaguzi umekaribia, anawapa mchele kilo 50, anasema nafaa kuwa mbunge. Huyo ni mtu kweli? Yaani kama ninyi mnajenga na mheshimiwa mbunge hapa zahanati hii, jengo kubwa hili, mnamaliza, mtafika lenta, watakuja kuwezeka, mnaanza kupata huduma. Anakuja mtu mwingine wakati wa uchaguzi na mashuka yake 10, anasema mashuka ya wagonjwa haya, anasema nafaa kuwa mbunge kuliko mwenye. Inawezekana hiyo? Nilitaka niwaambieni nilitaka niwaambieni hiyo kwa sababu watu wa namna hiyo wapo. Yaani mnafanya kazi kubwa, anakuja mwishoni na vilambalamba, maana yake sio? Anasema nafaa sana kuwa mbunge kuliko ambaye mnahangaika naye. Sema haiwezekani hiyo. Sema tuliokata naye kuni tutaota naye moto. Na hivyo ndivyo habari ambavyo inapaswa kuwa. Ndugu zangu, nilikuwa nawasalimia tu. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa.